10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Are you ready?
Jina hapa ni Jey Ulysses hapa hivi.
Trevones.
Yeah.
Cindy, why am I doing this?
Luka.
Ah, mbona kila time nafanya hivi? Imeanza na Ulysses, you did and then automatically I did this. That's so wrong.
Mimi ni buda.
Eh, eh.
I'm Cindy. I'm Cindy. I'm a girl.
Sema hata mimi ni Cindy.
Mm.
I'm Cindy.
The Sinanis yani.
The Sinanis.
Yeah. The Sinanis, by the way.
Sasa topic ya leo tunaguzia venye msudi na heartbreak yani. Mimi kaa mimi mudi na heartbreak aje. Trevon kaa yeye udi aje nayo. Alafu kaa wewe ni wewe venye unachezanga tu nayo unaweza andika comments hapa chini. Zidropini hapo. Kuna jamaa hadi heartbreak hiyo akaimba ngoma akasema huyo dem hata sura yake inakaa ya mbuzi.
Alienda sijui kwa mbogi.
Yaani cheza tu kaa yeye. Mimi nikiheartbreakiwa, unatoka tu kwa society kidogo tu.
Sura yake inakaa mbuzi.
Kuna watu kwa hivyo by the way. Kuna sura zuka, kuna
Eh, no.
By the way.
sura zu. Yeah. Mimi nikiheartbreakiwa, sijui nifanye nini. Unanyamazanga tu kwanza ama kwanza kaa una
Before it could hit.
Unatafuta strategy.
yeah.
Tafuta strategy.
Like what next, yeah. Yeah.
Mimi nikiheartbreakiwa, mu fanya hivi, eh. Mu tulia. Napiga hesabu kwanza. Hii mwezi kadhaa nitakuaje, nitafanya nini nikiwa hii single ka singlehood. Ni ngumu lakini inabidi unavumilia, sasa unaanza kutafuta kwa simu namba yenye karafiki yenye kalikuwa kana kako close sana.
As a rebound.
Si rebound, rafiki tulikuwa naongea naye sana, unaona ako ni ka close, Kako close kiasi.
Anakutweet sana yani.
So huyu ana as in mnaongea, at least unasikia umetulia.
Exactly.
Akupea advice kama ako na advice.
Yeah.
Kiambaa kana na mtu,
Why not?
Una fence.
jeshi inapita nayo.
Yeah.
I an offense, really?
Yeah.
Wewe unasikia unakuangaje?
Mimi sije heartbreakiwa. I'm the one who does the heartbreaks.
Wow.
Eh, tuna break kid hapa hivi.
So, yeah. Ati tuko na?
Eh.
I'm a heartbreaker.
Wow.
Yeah. But sijui kani share.
Ni mbaya.
I don't know. As in, I'm the one who like breaks the relationships off.
Unadeal aje?
Hizo zingine.
As in kama umebreak, unajua definitely kuna
Yeah.
See, move on.
time oh emotional.
As in, like, it never hurts me. I guess because hazikuwa that serious.
Na huyo jamaa akikucleania hadi design anakupigia simu kila time.
Siwezi shika. Siwezi shika. I've moved on. Siko na huyo jamaa, I've moved on.
Lakini kuna ka feeling huwa nako, as in una feel uko empty.
So
Later on, like right now, I look back, I'm like, ay, huyu jamaa now, what was that even?
Alikuwa anakusaidia na nini vitu kama hizo?
Like, what were we doing?
Na at
Like, to hell.
ilikuwa kupass time.
that moment umuhurumiangi.
I'm like, oh yeah.
Oh, mfeel.
Maybe some memories zikirudi, I'm like, oh my God, guy. But now, please, boy, bye.
Wow.
Wow, umesikia jo.
Wanaume mnasikia hiyo? Msijaribu kutafuta simu.
Mbona nitafute?
Okay, for me nikiwa heartbroken, of which si ati ni kitu imehappen before, nikaa tuseme once hiyo experience yangu nili cool off. Unaniget, sikuwa nabonga na wasee. Ile nikaa unajaribu ku cut off emotions, una get your feeling yenye on a daily ulikuwa una tweet yani una do nini.
Lakini sasa kamepunguka.
So unatafuta yani kujiisolate na vitu kaa hizo. Yani ni gadget yako tu, movie. After hapo hutaki yani calls, hutaki chats. Ukule urudi utulie, unaniget?
Recharge.
Eh, hivyo tu ni routine, alafu after a while unarudi kwa society.
Namba yake wewe hudelete.
Hmm?
Namba yake wewe hutoa.
Haiko.
Meaning.
Unajua?
Ah, iko kwa kichwa, zina iko kwa simu lakini iko kwa kichwa
But that ukidelete
Unajua,
definitely.
umecram, there's no difference.
si ndio nakwambia na erase vitu kwa memory like nimekaa mahali.
Mi hata mi kusema kweli, mi namba za ma previous I think niko nazo bado kwa kichwa. Jile design nikisema, as in I don't call. Huwa spigi lakini huwa spigi lakini as in ziko tu, ni kitu ulicram, unajua?
Wait.
Ni kitu haiwezi toka.
Yeah.
Hata ufanye nini haiwezi toka.
If you didn't like that person,
Ni ngumu.
Oh.
okay, iliisha, yes.
Ah, unajua
Everything with you and that person iliisha, so you still can't have the number kwa kichwa.
as in niko sasa utaitoaje?
Yeah.
Kwa wewe ni msharp.
So you forget everything, so you still have memories za huyo za madem.
Unajua ukisema sikia, ukisema niitoe kwa kichwa, Inamaanisha nilikuwa mjinga hata shule. Juu nilikuwa na labda naambiwa vitu na walimu sishiki.
Nishike.
Unaona? Hata wewe ni msharp tukakosana na wewe sahii, definitely number utakaa nayo kwa kichwa.
Your number for a few months I'll have it. But can't take anything to do with you, I will make sure I forget.
Hata ukae miaka na miaka, you still have my number.
Okay, na nyinyi mkibreak off mnakuwaga na hiyo feeling mkiona ex wenyu bado mna hiyo feeling ama?
Mi sina feeling ya ex yangu by the way.
Azi. Unajua mi ikikama hapo kwa namba.
Wewe uko nayo.
Hell no.
Ule huyu unajua yuko na kitu.
Sina. No, the guy maybe.
Huyu tuko naye tao bana.
Ndo ananisumbuanga saa zingine so.
Hmm? Ex wake anapita. Na huyu ex wake amenizoea by the way. Akipita sikia, sasa Cindy.
Hajui kudeal na heartbreak.
Sasa nauliza Cindy huyu ni nani? Juu mara amefanya kama mara nne tukiwa naye. Tukienda kula pizza Debonairs pale
Koinange huko.
manze. Na pia hivi naenda tulikuwa tunaenda kununua kesi ya simu. Sasa Cindy. Huyu ni nani?
Yeah, hajui kudeal na heartbreak.
Tukienda tukiwa tao hapo taskizia hapo INM. Sasa Cindy.
Unadhani hata ni fan wa YouTube, karibu mwambie, hey, unasikia umesubscribe.
Mimi nafikiri nani? Bana mimi nafikiri ni fan bana, najua Cindy anijui. Kumbe nikimuuliza ni ex. I'm like, hey,
Ah.
Yeah, yeah, haja move on, but me I have so.
ex wako bado? Ah.
Shit. Mi kam kwa namba.
Mm.
Mi kitambo nilikuwa naeka, lakini venye siku hizi kumekuwa na ile status za WhatsApp unapata kama umesave number msee anaweza view nini yako. Sasa inabidi tu ni delete.
Mm.
But mi kitambo tu nilikuanga tu easy design
Aha, ndo asivyo.
Eh.
hata once once in a while. Lakini kama tuliachana, wewe una update nini move venye life pia imekubamba, venye pia progress yako ya life unaziweka hapo status, kushare tu na mabeshte zako. Unashtukia msee ame view hapo pia uko like, ai. Alafu watu kama unapatanga una view tena tena tena, like inakuwa soko zina unapatanga like inafikanga pale unapata msee ni kama online tu akingoja tu uweke. Ana view wa kwanza.
Mm.
Ana view wa kwanza. Inafika pale nikaa na una create some signals zingine haziko.
Yeah.
Eh.
So like juu maybe uko na mtu sahi, so ku respect yule dem uko naye sahi tu inabidi tu delete hiyo namba, unaona?
Mm-hmm. Yes.
Mm.
Lakini usemanga like wale mademu wako wa kwanza kwanza hapo hivyo maybe after high school hapo sasa ndio manamba, mtu alikuwa maybe after high school demu wako alikuwa kwanza, ukiingia uni wako wa kwanza, like hao unapatanga niko unakumbuka kumbuka namba, but kuna time ufika unakuwa na body count ingine mingi design hata ukumbuki hizo manamba za watu za manini.
Kole. Mm. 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 Unajua inakuanga hivi hata maana ule dem mwenye labda ulikuwa unapenda na roho yako yote vitu kaa hiyo, hiyo namba yake inakuwa tu ngumu kusahau.
Yeah. Mtu niko na chat kila siku. Kwanza before hii age ya nini ya WhatsApp. Unajua WhatsApp tu chat ni jina, lakini kitambo kwa namba kwa text ilikuwa inaleta hadi jina, namba hapo.
Mm. Eh.
Kwa hivyo namba unaiona kila siku.
Mm.
So umecram hiyo namba yake bado.
Hiyo dem bado niko nayo.
Na sasa
And it's been how long?
Bado niko nayo. Toka 20 though nilikuwa tu nilifriend, nilichapa friend zone. Niling'ang'ana lakini nikaambiwa brother z. Though like ilika kama ka switch baadaye though musema ka dem nilikuwa nakudai alafu vitu zikose ku work out, alafu maybe uende think twice alafu kama again hiyo story iko imeisha.
Mm.
So mimi alikam tena siko interested. So yeah, lakini hiyo namba bado nilikuwa nayo.
Definitely second time, hell no.
Though hata siku hizo wapatanga hiyo nimedelete, but nikitaka kumtext ama nikitaka kumcall naiandika tu like nilikuwa tu straight to there alafu namtext.
hiyo hivyo by the way.
Msicram na like
Kucram namba hiyo ni kitu iko. Inamaanisha yani wewe ni msharp. Unajua usipocram hata
you can be sharp, yes, have numbers zenye zinakusaidia kwa akili. Ya ex wako itakusaidia aje?
Si alikuwa best friend yani.
Over 10 years. Eh?
Maybe hiyo time alikuwa nikaa sort of ka best friend hivi.
And now hamuongei, hamfanyi anything, namba kwa akili ni ya.
Unacheki venye tulikuwa tunasema hapa, ati unatafutanga ule best yako mwenye nikaa atakuwa there for you. Kwanza ka usha break yule vibaya kabisa na ukapatana na dem na ukapata tu na anakusaidia, huo dem unakumbuka namba yake.
ndio sasa. Ukiwa na hata kama ni ex wako usikie inakuanga hivi. Kama ni ex wako na mko achana vibaya. Definitely usikule utakuwa na shida mwambie ni aje niko na shida nini. Haiwezi kataa kukusaidia.
Na kwani dem yako haiwezi kukusaidia?
Na
Ah,
The situation is
trick. Trick.
Mshe kina
To be continued.